Ndio hiyo tu minyororo iliyokufunga ya kipepo katika maisha yako. Hapa kitu inazungumziwa, kuvunja ni kuharibu. Madhabahu ni hiyo, ama minyororo ni hiyo roho imekufunga. Sana sana kitu nacho pepo. Kila mtu yuko hapa, kuna pepo ndani yako inakutesa, ama ilikuwa ama inakuja. Na unakuta pepo ni mchafu anayetumwa kutoka kwa shetani ili kutesa ama kuvamia maisha ya mtu. Pepo ni roho mchafu anayetumwa kutoka kwa shetani ili kunasa, kushambulia, kutesa mtu. Mmoja anaweza kuwa na pepo la magonjwa, mwingine awe na mapepo, anapata vita katika anga lake, anashindwa. Pepo inaingilia ndoa, watoto. Hivyo tuko na roho tofauti tofauti za kipepo zinazoshambulia watu, si mmoja, si mrokole, lakini ni mtu yeyote, hata wapagani. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nimesema ni roho mchafu na anatoka kwa shetani. Nisomee kitabu cha Ufunuo 12 mstari wa 7. Ufunuo wa Yohana 12 mstari wa 7 mpaka 11.
Revelation 12 verses 7 to 11. Tasoma kwa Kiswahili.
Yeah.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Kulikuwa na vita mbinguni.
Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule
Mikaeli na malaika zake wakapiga yule joka. Mbinguni kulikuwa na vita.
Amen.
Na malaika kulikuwa na vita. Mikaeli na malaika zake. Kwa hivyo kuna Mikaeli na kuna malaika za Mikaeli. Wakapigana na yule joka. Kwa hivyo kuna joka, kuna Mikaeli. Twende.
Yule joka naye akapigana nao pamoja na malaika zake.
Kwa hivyo kuna joka na malaika zake, kuna Mikaeli na malaika zake. Hao wote wawili wakapigana, Mikaeli na malaika zake, joka na malaika zake.
Nao hawakuonekana tena mbinguni.
Hawakushinda na nafasi yao haikuonekana kule mbinguni.
Yule joka akatupwa.
Yule joka akatupwa.
Yule mkubwa wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani
Kubwa wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani,
audanganyaye ulimwengu wote,
anayeudanganya ulimwengu wote,
akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye.
Sikia, akatupwa hapa kwenye nchi, malaika zake. Kwa hivyo waliposhindana mbinguni kukawa na vita. Kulipokuwa na vita, huyu joka ambaye ni Ibilisi, Shetani na malaika zake, na kulikuwa na Mikaeli na malaika zake, kukawa kuu. Sasa yule joka na malaika zake hawakupata nini? Nafasi. Halo?
Amen.
Bwana ainuliwe kwako.
Amen.
Wakati nafasi yao ilikosa, wakarushwa hapa duniani. Tunasoma katika kitabu cha Yohana, inatuambia yeye ni baba.
Ulimwenguni.
Yeye ni baba. Kwa hivyo akatumwa akakuja kutawala hapa duniani. Ndio maana anataka kufanya mambo mengi yanashindwa. Alafu shetani anatawala hapa duniani mbaya.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Soma.
Nikasikia sauti kuu mbinguni
Nisikia sauti mbinguni.
sema, sasa kumekuwa wokovu na nguvu na ufalme wa Mungu wetu na mamlaka ya Kristo wake, kwa maana ametupwa chini mshtaki wa ndugu zetu,
Ehe. Ametupwa chini mstaki wa ndugu zetu.
yeye washtaki
Kia wetu mchana na usiku.
mchana na usiku. Nao, amen.
Nao wakamshinda.
Nao wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao, ambao hawakupenda maisha yao hata kufa.
Wakamshinda kwa damu ya mwana kondoo na kwa neno la ushuhuda wao. Hawakupenda wale walioshinda huyo Ibilisi, Shetani, ni wale waliokuwa na ushuhuda, walimshinda kwa damu ya mwana kondoo na akawa na maneno ya ushuhuda. Na wale waliojikataa hata kufa kwa ajili ya Yesu. Yesu arudi pale nyuma. Kwa hivyo Shetani na wakala wake, malaika zake walitumwa wapi? Walitupwa wapi? Nikifanya atu nini ilimfanya? Alifanya nini shetani ndiye atupwe? Huyo ibilisi, shetani na choka. Nini ilimfanya? Alikuwa na tamaa ya kuwa. Soma Ezekieli 28 mstari wa 14. Kuelewesha walipatikana aje hiyo roho 28 mstari wa 14.
Ezekiel 28:14 verse 14. Wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami nilikuwa hata
Vizuri.
wewe ulikuwa kerubi mwenye kutiwa mafuta afunikaye, nami kuweka hata ukawa juu ya mlima mtakatifu wa Mungu. Umetembea huko na huko kati ya mawe ya moto.
Sikia, wewe ulikuwa kerubi. Kwa hivyo yeye alikuwa ni kerubi ifunika, alikuwa amewekwa kwenye mawe ya moto. Ehe.
Ulikuwa mkamilifu katika jina zako tangu siku ile ulipoumbwa, hata uovu ulipoonekana ndani yako.
Yaani ulikuwa mkamilifu katika njia zako tangu kuumbwa, hata wakati uovu ulipoonekana yake.
Kwa wingi wa uchuuzi wako
Yaani alipokuwa na ujuzi mwingi.
watu walikujaza udhalimu ndani yako, nawe umetenda dhambi.
Ehe.
Kwa sababu hiyo nimekutoa kwa nguvu katika mlima wa Mungu, kama kitu kilicho najisi,
Ehe. Ehe. Yaani nikakutoa katika huo mlima, katika hayo mawe ya moto, ni kama mawe ya dhahabu, nikakutupa kwa sababu ya kuasi.
nami nimekuangamiza,
Nimekuangamiza ewe kerubi ufunikaye,
ewe kerubi ufunikaye, utoke katika mawe ya moto.
utoke katika mawe hayo ya moto.
Moyo wako uliinuka kwa sababu ya uzuri wako,
Moyo wako uliinuka, kukawa na kiburi, akashindwa kutii. Moyo wako ukawa umeinuka kwa sababu ya uzuri wako.
umeharibu hekima yako kwa sababu ya mwangaza wako.
Yaani hekima yako umeiharibu kwa sababu ya ile mwangaza kung'aa kwako.
Nimekutupa chini mbele ya wafalme wapate kukutazama.
Ehe.
Kwa wingi na waovu na maovu yako,
Kwa wingi na maovu yako, katika uovu wa ujuzi wako, umepatia unajisi patakatifu pako.
katika uovu wa uchuuzi wako umepatia unajisi patakatifu pako. Basi nimetokeza moto kutoka ndani yako, Nao umekuteketeza, nami nimekufanya kuwa majivu juu ya nchi, machoni pa watu wote wakutazamao.
Ehe.
Wote wakujuao kati ya kabila za watu watakustaajabia. Umekuwa kitu cha wataku tena hata milele. Amen.
Akawa na kiburi, akawa na udhalimu kwa sababu ya ile uzuri aliyokuwa nayo. Shetani alikuwa na sauti saba, alikuwa ni mkubwa, unasikia ni kerubi. Akawa na hizo sauti zote, alikuwa anaabudu, anasifu, wote wanamuinamia Yesu. Akasema bila mimi kufanya hivi mambo haya yatafanyika. Kukosa kutii kufanya kile Mungu alichokusudia katika maisha yako. Akasahau aliyeweka katikati ya mawe kwenye mlima, mawe ya moto, mawe ya dhahabu. Kwa sababu sijui kama kuna mtu yuko hapa. Sema amina. Akatupa, akatoka juu. Kwa hivyo ndio pale vita ilitokea, wakashindwa na malaika zake, wakatupwa hapa. Kazi yake ya kufanya kwanza yao, au ni malaika walioasi wakiongozwa na shetani, waliotupwa hapa duniani ni malaika walioasi, asili yao au mapepo hayo yanayoshambulia watu, malaika walioasi, malaika walioasi wakiongozwa na shetani, waliotupwa hapa duniani kwa ajili ya kutesa watu. Kazi yao kubwa wanaoifanya, wao wana nia ya kudanganya, kutesa, kusababisha magonjwa au udhaifu wa kibinadamu na kupinga mipango ya Mungu katika maisha ya watu. Hiyo ndio kazi yao kuu, shetani na wakala wake. Nia ya kudanganya, kutesa, wana kazi ya kusababisha magonjwa. Hiyo ndio kazi yao. Kuleta udhaifu. Kazi walioanza kufanya hao waliotupwa kutoka kwa Mungu, walioasi, shetani na wakala zake. Kazi yao nimesema kudanganya, kuleta magonjwa, kutesa, kufanya nini? Hata kuhangaisha, kufanya kuwa nini tena? Kuiba, kuharibu, kupinga mipango, kupinga mpango wa Mungu katika maisha ya mtu. Mpango Mungu aliyopanga katika maisha yako, kazi yao ni kuja kuingia katika mawazo yako, kuchanganya mawazo yako, usifanye na usisimame katika mpango wa Mungu katika maisha yako. Haleluya. Bwana apewe sifa. Sasa tunapata wanatafuta wale waliosimama.
Wale waliotupwa hapa duniani wanatafuta wale ambao hawako katika upande wao ili waweze kuwadanganya katika kusudi, mtu asifanye kusudi la Mungu ama kile Mungu amepanga. Magonjwa ndio hiyo hiyo, vitu vyote. Wakati umeokoka, kwa hivyo ukikataa kutii na kuanza kupinga mpango wa Mungu, ujua mchafu ameachiliwa. Kwa hivyo kama nataka kutumia mfano rahisi sana, kama wewe una changu Mungu, umekosa kutii, umevunja sheria ama uko sawa? Eh? Umevunja, umekosa. Sikia, wakati umeokoka ukikataa kutii na kuanza kupinga mpango wa Mungu, roho mchafu amepata nafasi ya kuingia ndani yako. Kwa mtaji. Sema wewe unaokoka, si ndio? Nasema vitu zote sheria za Bwana alizoziweka umezishika, unazitenda si zote. Kwa hivyo ni nini ndani? Wakatupwa shetani na malaika zake hapa duniani kufanya kazi gani? Kazi yao nimesema ni kudanganya, kuua, kudanganya, kunyang'anya. Umekosa kutii. Yeye akatoka Sauli, sasa pakwa mafuta akaenda. Alipofika Samueli wa kwanza 18:6 mpaka 12. First Samuel 18:6 to 12. Alipofika akaangalia mfalme, akatoka akaangalia ng'ombe wanono akahifadhi. Vile vitu vilikuwa vizuri akavihifadhi, akaharibu vile vingine vyote. Alitii hakutii? Ni nini ilimuingia?
Pepo.
Bwana Yesu apewe. Akatoka. Ndio Samueli anatumwa. Lakini sitaki kuingia kwa Samueli kutumwa. Sasa alipokosa kutii, nisomee hiyo 6 yani.
First Samuel 18 from verse 6. Hata ikawa walipoenda hapo, Daudi aliporudi baada ya kumuua yule Mfilisti,
Walipokuwa wakienda hapo, Daudi alipo amtoka ya Mfilisti,
wanawake wakatoka katika mji yote ya Israeli.
ikawa yuko kinyume. Bwana amemtoa sasa. Sauli tena si mfalme, ametafuta mtu mwingine. Anakuwa inafika ongelea pepo kuingia ndani ya mtu wakiwa kwenye hiyo, watu wanashangilia Daudi, wengine. Unaona Sauli asaingiliwa na hiyo roho mbaya. Wakati wa kuasi kwake, roho mchafu aliingia, na kila kitu sasa alichokuwa anafanya kinafanyika kwa kusudio. Unaweza kuwa hata wewe kama una macho ya kiroho hautaelewa kile kinasumbua maisha yako. Pepo haionekani kwa macho ya mwili. Pepo ya kiroho. Lazima uwe na macho ya kiroho. Watu wengi hawana. Nataka nikuulize, uko na macho ya kiroho? Uko na macho ya kiroho? Jesus, uko na macho ya kiroho? Uko na macho ya kiroho? Umeona nini? Eh? Uko na macho ya kiroho? Uko na macho ya kiroho? Wengine wamesema hana. Ila wewe nyinyi watoto mko na macho ya kiroho? Eh? Aji. Mko na macho? Uliza macho ya kiroho mko nayo? Eh? Huyu anasema na wewe uko nayo? Sina. Uko nayo? Ila yeye anasema baki. Uko na macho? Rusi uko na macho ya kiroho? Eh? Umepunguki. Huyu ni dada yako ama rafiki yako? Dada yake uko na macho? Unaona aje? Eh? Kuna macho. Zungumzii macho. Hiyo macho. Achana na hii. Hiyo macho uko nayo? Eh? Ongea. Anashindwa. Ama uelewi hiyo macho naongea? Eh? Ananyamaza, anafikiria ameniambia ana akiipata uipokee leo. Eh, mwingine uko na macho? Uko na macho? Eh? Uko na macho pale? Uko na macho? Uko nayo? Ni wewe. Kiasi. Usikuwa na kiasi, uwe na macho. Unaweza kuwa kiasi.
Chinese.
Hii macho tunatazama kuona. Kuna mtu anakuwa na macho kidogo. Macho ni macho tu. Uko na macho? Eh? Uko na macho? Umeona nini? Kama uko nayo. Eh? Acha kunimaliza. Eti uko nayo kiroho lakini haina miwani. Hiyo sasa isaa alipita. Mtu anavaa miwani si haoni vizuri. We watu wetu wa media mko na macho? Au mnadiriki na vyombo tu? Mko na macho? Najua watu wa media wanajifichanga nyuma ya kamera. Wewe tuambie kama uko na macho leo. Uko nayo umekaa na nasikia bila nacheka. Uko nayo? Anaamini ako nayo. Umeona nini?
Macho nimeona nini sahi?
Uko nayo?
Yes, mimi naamini niko naye.
Niko nayo, tuko nayo.
Haleluya. Sikia. Sikia kitu naongelea, kuvunja kila aina ya madhabahu ya kipepo. Kwa hivyo kama unahitaji kuvunja hiyo madhabahu ama kukata minyororo ya kipepo, lazima uwe na macho. Huwezi pigana na kitu huoni. Eh? Kanisa. Na kanisa tunahitaji kuwa na macho ya kiroho.
Hallelujah.
Kanisa tunahitaji kuwa na macho ya kiroho.
Yes.
Ingekuwa wewe ningesema amina. Najua mwanamke anachunga Bwana, ndiye anachunga watoto, ndiye anachunga mali.
Amen.
Watoto nimezaa lazima wawe wa makelele. Bwana Yesu apewe sifa. Hao wote ni manabii. Si mnaonaga mwingine ni vile yuko hapa anakaa na mic na anakaa hivi. Leo nataka nikwambie katika familia yako wewe unahitaji.
Kitu naongea si wamama peke yao, hata nyinyi vijana na mababa, kaa na macho ya roho. Sikia, mapepo hayaonekani kwa macho ya mwili, ila kwa macho ya roho, na wale walio na macho ya roho ndio watakayoona na kuyatambua. Mimi leo ningekuwa wewe, singeachilia katika ibada hii mpaka nitoke nikiona. Najua hata mtoto wako kutekwa, kama utakuwa na macho ya kiroho, Bwana atakuwa amekutaarifu mapema, kwa sababu unaona. Siongelei macho ya mwili, naongelea macho ya kiroho. Shetani wakala wake wanajificha nyuma na macho yako. Miwani, ukae na macho iko sawa.
Amen.
Oh,
Amen.
mapepo hayaonekani hata kwa macho ya mwili, na huwezi kutambua kama iko ndani yako hiyo roho kama au macho yanaona. Yesu apewe. Yesu ainuliwe. Haleluya. Watu wengi wamepotea. Napenda kusema habari za Elisha. Elisha akawa anaona mtu wa Mungu, mfalme wa Shamu akipanga vita, hata yuko kwenye kachumba chake, watu wake mfalme wa Shamu walikuwa wanamwambia yuko mtu wa Mungu. Hata ikiwa uko kwenye kachumba chako umefikiria na unapangia huko, yeye atachua panga. Anauliza ni nani? Anatoka katikati yetu, anachukua taarifa kwa huyo mtu kwamba tumepanga kwenda kuwasambulia. Nakwambia hautashindwa vita, hata ikiwa ni ya kiroho, wewe kimwili hawatakushinda wakati una macho ya kiroho.
Amen. Amen.
Na unakia fikiria Yesu umesha Yesu kwamba yao wanakuja ukiwa na macho ya kiroho, kinatendeka kesho kutwa, hata next week lazima Bwana akutaarifu.
Oh yes.
Mimi hakuna kitu kitafanyika kama Bwana hajanitaarifu, hata ikiwa utajificha. Labda nilikuwa naambia mtu mwingine hapa, unajua unaweza kuwa na washirika kama wewe ni kuhani wake na toi sadaka zako kwake, huwezi, sababu hayuko connected na wewe. Unaweza shinda hapa na mambo yako hayaonekani, na bado unafikiria eti kwa nini anioni? Uko connected na yeye, anakuona. Kama unaweza shinda unafanya vitu, unafikiria unakuja hapa kuonwa. Kuona unategemea na vile umesimama, umejiconnect aje na hiyo madhabahu, sababu wale waliowekwa kwa mkono wako na wale unawachunga, lazima Bwana akutaarifu, mtu huyu kuna kitu, mtu huyu anasambuliwa, mtu huyu anapotea, mtu huyu anaenda kando. Lakini hata ushinde hapo ukifagia kanisa, hata ushinde hapo unafanya sijui nini, sadaka zako ziko zinakuunganisha kwenye madhabahu. Kama bado kitoka hapa Jumatatu mchana na nimeamka tu hivi, nilikuwa nimeenda nimechukua mtoto, nikasikia nimechoka, nikakaa, nikasema acha nikunywe tu kachai, nikae na hivi simu inaruka, nikasema wacha tu nilale kidogo. Asijui usingizi nilipata kwa dakika ngapi? Nikaona, na nilikuwa nimesikia, nilisema hapa, nasikia kwamba kuna mauti, naona mtu wangu, nikaona niko kwenye matanga, mimi nilikuwa huko na watu wa kwetu. Vile namaliza kuota.
Napigiwa simu, biro wangu ananipigia ikasima. Mimi nikajaribu kupiga simu kwa sababu nilikuwa na kitu mbaya inahusikana na dada yangu. Ni nini? Kujaribu nipige aingi. Sasa huwezi pigia dada mwingine, si ni huyu unatafuta kwake. Kesho yake mchana napata taarifa mtu karibu macho. Mungu asikosa kutaarifu kile kinaendelea ama kinakuja, na una uwezo wa kufunga hiyo roho. Si kama unalala wiki nzima hujaona kitu na unaendelea kung'orota na ustuki. Wewe uko ward gani? Sijui ni ya watu ni Mathare huko ama ni ya ICU ya Kenyatta. Uliota lini? Nani aliota jana? Nani aliota juzi? Nani aliota hiyo nyingine? Hiyo Wednesday nyingine nani aliota? Uko hapa na unaona uko sawa. Aje? Kwa nini Mungu asikutaarifu hata mambo ya mama yako? Kwa nini Mungu asikutaarifu hata mambo ya hiyo kazi unafanya? Kwa nini mambo yote iko sawa? Kwa nini Mungu, kwa nini asikuongelele juu ya watoto wako wewe? Kwa nini Mungu asikwambie juu ya mume wako vipi? Uliota lini? Hii nayo niko serious. Hataki kuwa na watu vipofu kwa hii kanisa, lazima tuwe na macho Bwana. Kucho nasema Bwana amenionyesha sasa, mtumishi, ninaingia kwenye maombi kwa sababu mambo nimeona si mazuri, nahitaji kupigana na hiyo pepo. Unakaa hapo unakula chakula ni tumbo peke yako unaleta mbele. Shetani si ashindwe kweli. Kitu najua kujipaka ni mafuta. Tunaona mpisa vile ameng'ara mpaka huko juu. Sema hatari. Mko wapi? Ulilala wiki iliyopita, hakuna kitu uliona. Hiyo wiki nyingine hakuna kitu. Na tena hasa wiki tuliyokumaliza hauoni kitu na umekaa tu. Tunaenda kuomba kanisani. Unaomba nini na uoni? Unahitaji kuacha kuomba kila kitu, uombe hiyo macho peke yake. Sijui kama hiyo iko aje? Tunahitaji kupata watu, si wale wa kutuambia eti tulipigana na mapepo tukakuja kuiba. Tunahitaji tupatane na watu wanatuambia, tuishi. Unaona mapepo ingia kwa watoto wako. Tunahitaji kuingia kwenye maombi, sijui ni nini. Si hizi ndoto zingine za kishetani shetani. Ona ndoto iliyo na nguvu. Hata ukiileta kwetu sisi tuliona vipawa vya kiroho, tunasikia kweli huyu mtu amesema na Bwana. Na huyu mtu unaleta mambo, ameniambia juu ya baba yangu, Bwana ameniambia juu ya kanisa. Nahitaji nipate muda wa kuongea na Mungu. Nahitaji nipate muda mzuri niseme na Bwana anionyeshe hii mambo inaenda. Pia una kitu usielewe, unahitaji kuenda vizuri tena mbele za Mungu, umuulize ile mambo uliongea nami bado sijaelewa, nataka ufunuo mwingine, nataka tafsiri ya mambo haya ni gani? Mimi naenda kazi, huyu ni Pakina. Anaoga asubuhi kazi, jioni amekuja na amechoka, na yeye anaenda kulala. Kesho ni hata usiku hata malaika moja hajakuja. Nilikuwa nauliza huyu, unajua masaa ya malaika yako? Unajua masaa ya malaika yako? Unajua? Ai, unajua masaa ya malaika yako anakuja? Unajua masaa? Unajua baki na masaa ya malaika wako?
Unajua masaa ya malaika wako?
Saa 9.
Uko sure? Achanga masaa ya malaika ni saa 9. Malaika wako anakujanga kwako saa ngapi? Eh? Na unajua kuna masaa ya maombi, kuna masaa ya vita. Kuna malaika mwingine atakuja kukutaarifu kitu ambacho kinaendelea. Lakini masaa ya malaika imewekwa. Ile masaa ya malaika wakati inaanza, hapo hiyo muda yote kuna malaika wako anakuja. Na ukielewa hiyo masaa, hautaletewa malaika wa kishetani. Unaelewa malaika wako anakuja saa ngapi? Eh? Eh? Unafanya hivi. Hivi nini? Hivi.
Malaika yangu saa 6.
Huyo ni malaika wa ujumbe wa Mungu.
Na saa 9 kamili kuelekea saa 12 napewanga maono.
Unapindua.
Napewa maono kama leo.
Oh, nimeshinda ningekuuliza pindi.
Hapana, napewa maono.
Kuna tofauti masaa ya malaika ni wakati anakuja kuzungumza na wewe. Huyo anaitwa Gabrieli. Kuna masaa malaika wa vita anakuja. Huyo si malaika wako, ni wewe malaika umeita. Saa 6, 7, saa 8 ni masaa ya vita. Kwa hivyo malaika wale wako kazini ndio wanakuja wakikupata kwa nafasi, wanaingia na wewe katika vita, kupigana na wewe. Aro, unaelewa ama nimekuacha nyuma? Na ukielewa kitu utashindwa. Malaika wa vita wanaitwa malaika wa message. Katapia. Jesus, Jesus. Wanaitwa Kristo Yesu. Ah, ni wale wa Biblia ama ni wale wa vitabu?
Kataria ni wewe mwenye anapeleka message.
Hiyo sijamsikia, nitasoma Biblia tena.
Bado sijasoma Biblia.
Hey, acha. Bwana apewe sifa. Malaika wale wa kupeleka kuleta ujumbe na kupeleka ujumbe anaitwa eh? Kuna malaika alikujia Yusufu, kuna malaika alikujia Elizabeth, kuna malaika alikujia Maria. Anaitwa eh? Gabrieli peke yake ndio mimi najua analetanga ujumbe. Najua Katoliki kuna hapana, nini Maria mkati ni Maria mama Yesu tuombee. Unajua kukuombea bado si ni malaika ama Roho Mtakatifu. Sasa hatujui vizuri, mimi najua malaika unakuwa kuna malaika tofauti. Nitakuja kufundisha malaika.
Pasta malaika wa
Malaika Yusufu. Wewe ulisoma dini gani? Mimi nilisoma hii dini ya malaika wa
Joseph. Huyu malaika wa
malaika. Kuna malaika wa Yusufu ama ni kuna malaika linalotumikia teule. So, kama Yusufu alitetewa ni malaika huyo Mikaeli, labda alitumwa mmoja katikati ya malaika wa vita. Tuna malaika wa vita, tuna malaika wa ujumbe wanaoleta ujumbe, tuna malaika tofauti, lakini katikati ya malaika wote anatumwa aliye na kiwango kile ambacho kuna vita. Unaona vita ya kina Shadraka, Meshaki na Abednego, ilionekana hakuna malaika, na malaika anatoka mbinguni for 25 minutes. Ndio afike wapi? Duniani kukupigania vita. Kwa hiyo Mungu akiona vita yako ni kali kama akina Shadraka, Meshaki na Abednego wamewekwa kwa moto, si malaika angechelewa? Anakuwa mwenyewe kwa sababu yeye ni anamuita ya Mungu ni
Omnipresent.
yako ikiwa kali, malaika wale wanajua Kisugu mutaongeleshana nje. Bwana Yesu apewe, wanabishana. Mwingine anasema Bwana Yesu apewe sifa. Haleluya. Ona, akiona hiyo vita yako, najua sana sana kama Mungu anaokoa watu kwa hatu malaika anakuwa mwenyewe. Gari ya mke malaika watoke mbinguni kwa hizo dakika zote, si mtu atakuwa amekufa, anakuja mwenyewe. Kama kuna mtu wa kuokolewa hapo, lazima Mungu mwenyewe. Kwa hivyo tuna groups, tuna malaika tofauti. Yule aliyekuja kutetea Joseph, huyo Yusufu alitoka katikati ya malaika, na sijaona vita ya Yusufu. Yusufu alitumiwa malaika wa ulinzi kumlinda. Sasa Yusufu hajapigana vita kama kina Danieli, akina Shadraka, Meshaki na Abednego, akina Petro, akina huyu anaitwa Paulo na Sila wanakamatwa vita, kina Stefano. Hivyo Yusufu alitumiwa malaika. Tuko na hivyo. Bwana Yesu apewe. Kuna mtu atasema haleluya. Jina la Bwana Yesu lipewe sifa. Kwa hivyo uwezi kitu kitakufanya ujue. Unaona katika kitabu cha Matendo ya Mitume 16:16 usome tu mpaka 18. Nasema Paulo na Sila walipoingia, hebu tusome 16. Ongea macho ya kiroho bado.
Acts 16:16. Ikawa tulipokuwa tukienda mahali pale pa
Tulipokuwa tukienda mahali pale pa kusali,
kusali, kijakazi mmoja aliyekuwa na pepo wa uaguzi
alikuwa na pepo la uaguzi akatukuta,
akatukuta, aliyewapatia bwana zake faida nyingi kwa kuagua.
aliyewapatia bwana zake faida kwa kuagua kwake, akamfuata Paulo na sisi akipiga kelele akisema, watu hawa watumishi wa Mungu aliye juu, wenye kuhubiri watu njia ya wokovu.
Akamfuata Paulo na akipiga kelele akisema, watu hawa ni watumishi wa Mungu, hubiri njia ya wokovu. Akafanya hayo siku nyingi.
Akafanya hayo siku nyingi,
Lakini Paulo akatikisika, akageuka, akamwambia yule pepo,
akatikisika akasikitika,
akasitikika, akamwambia yule
akageuka akamwambia yule pepo na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke mtu huyu.
na kuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mtoke huyu. Akamtoka saa ile ile.
Akamtoka saa ile ile. Umefika 18. Achia hapo.
Amen.
Unasikia? Kuna mtu aliyekuwa na pepo la uaguzi, Paulo wamemtoa. Na yeye amewatambua. Mapepo yanakutambua nguvu uko nazo zinatoshanaje. Hata wakati umeanza kuokoka, umeanza kujifundisha maombi, umesikia unapigana vita ile ya kwanza, kutambua kwamba una nguvu. Hii kitu isikupite leo, sababu ndio inafanya kazi katika ulimwengu wa roho, na hiyo ndio itakuokoa wewe. Ukijua hii siri, basi maisha yako yamefunguliwa. Huyo aliyekuwa na pepo la uaguzi na amewapatia bwana zake faida kwa kuagua kwake, alipoona Paulo na Sila akatambua hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu. Kuna Mungu wa hii dunia nilisema, na kuna Mungu aliye hivyo.
Amen. 2.
Hawa wamembeba Mungu aliye, na mimi nimembeba yeye huyo, si mimi bwana.
2.
Huyo pepo, huyo mtu aliyekuwa kijakazi alikuwa na pepo la uaguzi, anajua yeye amembeba Mungu wa. Hapa kuna tofauti. Utakapokuwa na hizo nguvu, sema uko na macho ya roho, ndio utawajua wachawi wa kwenu. Utakula na wao, watakulisha masumu na uelewi. Wakati utakuwa na macho ya kiroho, watakuwa unawatambua. Na wao pia, wakati uko na hiyo moto na nguvu za Mungu, watakutambua huyu naye ndiye mtumishi wa Mungu aliye juu.
Amen.
Si usema amina? Lakini amina.
Amen.
Tunapishananga hapa tukiambiana kaa moto. Na shetani anakujua tu wewe uko fugufugu ama hauna kitu. Hata ukipita kwa barabara ana na wewe. Kwa sababu unaonekana. Wao wanajua na wanaona. Huyu mtu alikuwa na pepo la wausi. Unafikiria harusi eti mapepo ya kule uliko hawajajua kwamba umeingia kwa kanisa iko na moto. Wanajua vizuri sana na wanafungua macho yao yote kutafuta mbinu ya kukuweka chini. Lakini utakapokuwa na hiyo macho ya kiroho, lakini bado Bwana atakutetea mbele yao.
Amen.
Utafuka tu na utashinda.
Amen.
Aro.
Amen.
Unajua sasa wakijua wanatafuta njia. Unaona? Yeye Paulo ametikizia, kageuka akatamka jina la Yesu. Najua jina la Yesu ndio lina nguvu ya kuokoa na kusimamia kwenye hizo roho. Sema wewe uliye ndani, nipate watu walio na hiyo mamlaka. Oh, siku ya leo nipate watu walio na mamlaka hayo. Unasimama hata ikiwa yanakuja, unajua yanakuona. Kwa hivyo ni kama ukiokoka ukiwa na maji unakuwa kama paka. Sababu na maji kuna paka. Hata hizi paka tuko nao zenye hazina mwelekeo. Ile paka kali kweli na panya. Panya inafanya aje? Yaani usipita rahisi, kwanza inakuja ikichungulia.
Kama kuna hatari. Kinachungulia kama kuna hatari.
Kama kuna hatari. Kwa hivyo wakati uko na macho ya kiroho na wale katika ulimwengu wao, wale ibilisi choka aliye hapa duniani na malaika zake wanakuangalia, wanafuta. Mnatafutana tu. Lakini aliyebeba Yesu ana nguvu na ni mshindi zaidi ya washindi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakaikemea, lakini kumbuka Paulo walipofanya hiyo kazi ya wakapelekwa gerezani. Hawakushindwa na gereza, milango ya gereza ilitikisika kwa sababu ya zile nguvu zilikuwa ndani yao. Kukawa na tetemeko kuu, milango ikafunguka. Mlinzi akataka kujiua, wako hapo na wabudu. Maana yake wakati uko na macho ya kiroho unatafutwa usiku na mchana, lakini usichoke wala usikate tamaa. Aliyekupa macho ya kiroho baada atatuma malaika wakulinde.
Amina.
Yesu ainuliwe juu. Yesu ainuliwe juu.
Amen.
Nilikuwa niseme hayo mapepo yanatambua mtu aliye na nguvu za Mungu. Ukisoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume bado 19, hebu soma 13. 19.
Baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga nao ni wapunga pepo. Wakajaribu kutaja jina la Bwana Yesu juu yao waliopagawa na pepo wachafu.
Baadhi ya Wayahudi wenye kutanga nao ni wapunga pepo, wakajaribu kutaja jina la Bwana. Unaona, wameona Petro una Paulo wanafanya miujiza mikubwa, wakaiga wakatoa kwao, wakataka pia na wao kutaja hilo jina la Yesu, wakisema
Wakisema, nawapisha kwa Yesu
na wapisa Yesu
yule anayehubiriwa na Paulo.
Yule anayehubiriwa na Paulo.
Walikuweko wana saba na mtu mmoja.
Hujasoma vizuri.
14. Walikuweko wana saba na mtu mmoja Skewa.
Walikuwa na saba mtu mmoja. Kwa hivyo walikuwa na saba wana wa Skewa.
Myahudi, kuhani mkuu, waliofanya hivyo. Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia,
Yule pepo mchafu akawajibu akawaambia, Yesu huyo mnaocha tunamjua, na huyo mnayesema tunamtambua, Nyinyi ni akina nani?
Yesu namjua na Paulo, lakini nyinyi ni nani? Na yule mtu aliyepagawa Amen.
Ngoja.
Nyinyi si waliona Paulo anafanya miujiza? Wewe tafuta nguvu, usiende kupigana mapepo yenye uwezi. Tafuta nguvu za Mungu na macho ya kiroho.
Amen.
Wameenda watoto saba wa wana wa Skewa wamefika, na unajua Skewa alikuwa kuhani mkuu. Kwa hivyo baba yao alikuwa tu na cheo ya Kiyahudi huko. Alikuwa mtu wa dini. Dini haifanani makanisa ya Pentekoste. Dini ni dini tu. Hainanga vita vya kiroho. Wameenda watoto saba. Wakaona Paulo na akina Paulo wanafanya miujiza. Wakaenda kukemea pepo. Naambia kwa jina la Yesu, yule Paulo wanahubiri, mtoke huyu mtu. Mapepo yaliwaongelesha yakiwauliza Yesu kama tunamjua. Kwa hivyo Yesu anajulikana. Hata mapepo yanajua Yesu ni nani.
Amen.
Paulo, mtu aliye na nguvu za kiroho, anajulikana katika huo ufalme.
Amen.
Sema huyo Paulo tunamjua. Si ukae na hiyo nguvu mapepo ikutambue Bwana. Si ukae na hiyo nguvu. Nguvu za Mungu. Ukipita mama leo wewe ni mgeni hapo, ukitoka hapo uende na nguvu zingine hapo kwako. Yale mapepo yalikuwa yanakusumbua sumbua hapo, ya kuona unakuja na nguvu zingine.
Amen.
Najua hakuna kitu kizuri kuwa na nguvu za kiroho. Anayetaka kujisifu, ajisifu kuwa na mjua Kristo.
Amen.
Hii mali inaisha. Usiseme niko na magari, niko na manyumba, hiyo yote itafunikwa hapa. Lakini Yesu akiwa ndani yako, mambo yote itakuwa sawa.
Amen.
Mtu asikulingie ati ako na gari, gari ni nini? Mtu asikulingie ati ako na nyumba, nyumba ni nini? Yesu. Yesu tunamjua. Paulo tunamjua. Nyinyi ni akina nani? Nyinyi ni akina nani? Sikia. Fanyia nini? Kama umesoma unacheka. Tusome.
Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu
Yule aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili,
akawarukia wawili, akawaweza akawashinda,
akawaweza akawashinda.
Hata akatoka mbio katika nyumba ile hali wa uchi na kujeruhiwa.
Uchanisome Biblia.
Na yule mtu aliyepagawa na pepo mchafu akawarukia wawili, akawaweza akawashinda,
Akawarukia wawili wao, akawaweza akawashinda,
hata akatoka mbio katika nyumba ile
hata wakatoka mbio katika nyumba ile hali wakiwa uchi na wamejeruhiwa mbaya.
hali wa uchi na kujeruhiwa. Habari hii ikajulikana na Wayahudi wote.
Achia tu hapo.
Amen.
Kikafanyika nini? Unafikiria mapepo yana nguvu? Jana uponge na nguvu ya Yesu pekee. Hayo mapepo sina. Mtu mwingine anasema moto umewaka ndani yangu. Unajua mchawi ni nani? Ana nguvu kila ni mtu aliye na nguvu za Mungu. Na Yesu pekee, hilo jina ndilo linawatandika wachawi. Na hizo nguvu nafikiri utazitoa wapi? Za Mungu wapi? Nguvu za Mungu zinatoka wapi? Kiroho.
Kiroho na kufunga.
Nguvu za Mungu zinatoka wapi?
Kukesha na kuomba.
Nguvu za Mungu zinatoka wapi? Ndio nilikuwa nahubiri, unajua. Yaani nataka uelewe hii kitu. Unaona sipigi kelele leo. Zinatoka wapi? Unafunga. Siku ya mwisho ulifunga lini? Anasema sijui.
Hizi nguvu za Mungu kuzipata. Sasa unaona Paulo walifanya hiyo miujiza. Walifukuza ile pepo iliyokuwa ndani ya yule mtu alikuwa fanya uaguzi. Wewe shiko zinatoka wapi nguvu za Mungu? Kuomba. Angalia huku mbele, zinatoka wapi hizo nguvu? Ulifunga lini? Ilikuwa ni mbaya. Zinatoka wapi nguvu wapendwa katika Kristo Jemima? Yaani kamkate tu kamewekwa ndio kana kutesa. Eti utaki kukaachilia. Kaugali tu umeona na matumbo. Eti ya ndio inakutesa. Hata wakati hauna unataka kulala, hata hutaki kuomba useme ama hii ni opportunity Mungu amenitengenezea ya kukosa chakula nifunge. Unahapo unang'oroja, unaangalia chuma ukisema leo sitaki kitu. Mungu kwa hii nyumba lakini ulifunga lini? Hujasikia vita? Mtu anasikia kuna vita na alifunga last month. Nasikia hiyo ni kali.
Hiyo ni hatari.
Na unaona anga yako haikai vizuri. Rusi, ulifunga lini? Hizi nguvu zinatoka wapi? Umesema kufunga kwa maana ni kweli. Nguvu za Mungu ukikaa mtu wa kuomba, kusoma neno, kufunga, nguvu za kiroho zinaenda juu. Nilikuwa nafundisha siku nyingine, wakati umefunga sana, unakonda kimwili, hata si kuonekana kwa mwili, lakini kiroho unanenepa, unakuwa mwili, yani unakuwa mkubwa. Rusi, ulifunga lini mama? Akumbuki. Hii ni nini unakula hujawahi ona? Mpaka unasema hii siwezi ajili. Yaani hii ni samaki. Funga. Na wewe Murugi, unasikianga kwa jirani kufunga? Hata ile maombi natangaza hapa, kama sasa hivi sijawahi tangaza, tumemaliza muda. Wewe unataka hiyo rift tu, sasa alisema funge. Wewe ulifunga lini mwenyewe? Ndio ukae na hizo nguvu za kusema Paulo tunamjua na bado Yesu tunamjua, mpaka mapepo ya kutambue wewe ni Paulo. Priska, ulifunga lini? Unapenda kufunga lini? Wiki iliyoisha. Hajafunga bado. Joji, acha hii mlienda kwa mlima. Lini kutoka? Mtu anasema usiende tu ndio umekuja kwa hiyo poma, chume umehubiriwa leo, tafuta kwanza nguvu. Kuna mtu atasema amina kubwa. Kuna mtu atasema ufute na kuharibu hiyo madhabahu na minyororo ya kipepo, lazima uwe na nguvu za Mungu. Matendo ya Mitume 3:1-10. Wakafika Petro na Yohana kwenye mlango mzuri wa hekalu. Kuna kiwete alikuwa ameishi hapo tangu kuzaliwa. Wakasema naye. Yule mtu alikuwa anatarajia pesa, lakini walikuwa na nguvu. Wakamwambia, hatuna kitu chochote, lakini kile tulicho nacho ndicho tunachokupa. Kwa jina la Yesu, simama uende. Ili ufunje hiyo maroho, mapepo na uharibu hii madhabahu. Fale, unanisikia? Lazima uwe na nguvu za hasira. Sema hatuna kitu. Kile tuko nacho ni jina la Yesu. Unajua hilo jina walikuwa wanaliongea kwa sababu walikuwa Yesu ameingia ndani yao. Sawa na Yohana 14. Kaeni ndani yangu nami nikae ndani yenu. Ombeni chochote ni 15 verse 7. Nanyi mtapewa. Yesu akiingia ndani yako, akifanya makao, kile unatoa ni nguvu zake. Mwambia tuna kile tuko nacho ndicho tunachokupa. Gani? Lazima leo usimame kwa jina la Yesu. Yule mtu aliyekuwa kiwete hawezi, na kazi yao ilikuwa ni kusukumwa kuwekwa hapo kwa mlango mzuri wa hekalu. Aliposikia hizo nguvu zilitoka kwa wale watu wa Mungu, ziliingia ndani yake zikamfanya kusimama.
Amen. Amina.
Nguvu za Mungu zikiingia ndani yako, hata wakati utaona watoto wako walipika, hata wakati hujui nguvu za Mungu, wakati utaanza kuomba tu, sitatembea kwa hiyo boma yako, sitatembea kwa hiyo boma, sitatembea kutoka juu mpaka chini. Minyororo itaanza kukatika, vifungo vitaanza kulegea, kile kilichowafunga kitawaachia. Juu ya nguvu za Mungu sitakuwa siko ndani yako. Si kama uko hapo usema amina.
Amen.
Haleluya.
Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ulia walisema kile walicho nacho wakitaingia katika zamu ya kuomba kila wakati. Na maombi ndio naimbanga hapa. Ukiomba kila wakati. Juzi kwa naongea na mzee wangu, nafikiri ananisikia sasa hivi. Nikamwambia wewe utafanya kazi ya kulala na kuniamsha mapema. Mimi nitafanya kazi ya kuamka. Akaniambia si upunguze kuomba. Juu hata juzi watoto wangu hawajaenda shule. Juu nilikuwa naomba usiku mpaka saa 9. Haya, ikafika saa 9 nikaanza kuongea watu kutoka nje. Naombea mmoja mmoja. Kafika kitu kama saa 10. Sasa kulala mimi nastuka kitu 6 mpaka kuja hawezi. Naambia Ani utachukua Gloria, narudi kulala kidogo. Mi Ani na Yesu alienda wapi? Nafika saa 2. Gloria atapikiwa badaja. Ilibidi niseme kaki Mungu anisamehe. Mzee ambia teacher watoto sijui ni wagonjwa sijui nini, mimi aliniambia siwache kwanza. Huo unaomba kidogo. Mimi hata mpaka saa hii sijaona kama ni shida. Naweza kesha mpaka asubuhi lakini ndani mchana. Lakini mchana kwamba kuna vitu inanihitaji bado mchana. Sikia niko wakati usitafute hizo nguvu kidogo, zikiingia ndani yako. Unajua wakati utaanza kutafuta Mungu na kuomba, ndio utasikia huo utamu na kuambia ni kitu gani. Hautaona hii mambo mengine kuwa ya faida. Hautaona hii mambo kama ina wakati utakuwa na nguvu na kile utakachokitoa ndani yako kina nguvu ya kuleta uhai na uzima. Hata ufike sasa. Kama huwezi basi lala mapema, ufike saa 6 uamke hata mpaka saa 8. Masaa mawili. Sababu kila mtu ana kazi yake. Wewe kama unaona itakushinda, lala saa 2, fika saa 6. Jaribu kujitime vizuri na akili yako iwe imejiseti. Amka. Piga saa 6 mzima, piga saa 7 mzima, saa 8 lala, juu kesho sitaenda kazi. Hata chukua ukishindwa, piga saa 6 mzima, saa 7 hata na nusu. Kisha hiyo masaa saa 6 mpaka saa 8 ijafika saa 9, umeamka umepikana na hizo roho. Hata ikiwa utakuwa unasikia unasinzia, bado sinzia na uamke uanze watembee. Kile kitaingia ndani yako. Jua wanasema kubwa, utakuwa na nguvu ndani yako.
Amen.
Na wakati utakapokutana na huyu kumwambia Bwana akutendee, neno hilo liko na nguvu kuingia ndani yake, kubadilisha maisha yake.
Amen.
Sio kama uko hapa. Hata hiyo biashara unafanya, hizo nguvu zitakapoingia ndani yako, utaenda utang'ang'ana. Watu wataamrishwa kuja kukununulia, watu wataamrishwa kuja kufanya na wewe, wengine wataamrishwa kuleta baraka katika maisha yako. Bwana atazifungua njia hata zile ambazo hujatarajia. Kwa sababu gani? Kuna nguvu zinaongea ndani yako, si wewe tena, ni nguvu. Unaona huyo mtu nilitoa mfano, anaitwa Elisha, anaambia Gehazi, funguliwa macho na watu upofu, akawapeleka Samaria. Unanisikia hiyo? Nisikia Elia alipiga kelele? Alitumia nini?
Nilitumia mamlaka.
Neno tu, mamlaka yalikuwa. Yesu alikuwa ndani yake, alitumia mamlaka piga upofu. Na kuambia mpendwa katika Kristo, hautang'ang'ana. Hizo nguvu zitakapoingia ndani yako, hiyo madhabahu tu itajifunja yenyewe, haitasimama mbele yako.
Amen. Amen.
Au waganga wachawi wataondoka mbele yako kwa kutamka tu. Hata wakikuona kuwa sawasawa, anza kuchanganyikiwa na kuharibikiwa.
Amen. Amina.
Yesu anafika kwa mtu aliyekuwa na pepo ya makaburini 5. Wanamuona, tuna nini nawe mwana wa Mungu? Tuna nini nawe mwana wa Mungu? Yesu akauliza, wewe ni nani? Kamwambia sisi ni legioni, maana tu wengi. Ni 5:8 to 10 ndio inakwambia hivi, maana tu wengi wakapiga kelele, Yesu usituue. Kuna mtu atasema amina. Wakati hiyo maroho inafunjika, lazima Yesu aingilie kati. Yesu lazima aingilie kati. Alipofika pale makaburini, na ninasoma hili neno nikisema hakuna mtu alikuwa anaweza kumtoa yule mtu kwenye ile minyororo amtoe pale, lakini Yesu peke yake wakati alipofika, yale mapepo yalitii.
Amen.
Yesu atakapoingilia maisha yako kati, maroho na minyororo ile lazima ikatike.
Amen.
Maroho na hiyo minyororo lazima ikatike. Kuna mama alikuwa na pepo la udhaifu. Lile pepo lilimtesa. Ukisoma kitabu cha Luka 13 mstari wa 10 mpaka 13. Baba huyu aliteseka miaka 12, amepigana hawezi kujinyoosha. Yesu alipofika
Katika sinagogi
ni 10:13 na ni 13:10. Soma pale chini.
Akaweka 13.
Soma hasa anzia mstari wa 10. Kwa yaani 12.
Yesu alipomwona alimuita,
Yesu alipoona huyu mama miaka 12 naye amepindana hawezi, akamuita akamwambia, je, mama,
mama, umefunguliwa katika udhaifu wako.
umefunguliwa katika udhaifu wako.
Akaweka mikono yake juu yake,
Akawekelea mkono wake juu yake,
naye akanyoka mara hiyo.
naye akanyooka mara hiyo. Ambia tu kuna mambo sioni. Walikuja wakanidunga dunga kiroho, wakafunga maisha yangu ya kiroho. Mwambie tu Mungu, nifungue macho ya kiroho nione tu. Mwambie nipe nguvu. Mwambie tu Bwana, nipe nguvu. Kama zile ulizowapa na sisi kwa Petro na Yohana, na mimi ni mmoja katika nafasi hiyo naweza fanya kwako.
Unatekwa na wenye nguvu, nao wenye nguvu ndio wanaoteka huo ufalme. Haleluya. Oh, yes. Mwambie Bwana, nifungue tu macho ya kiroho, sihitaji kitu kingine, niwaone wakati wanakuja. Nipe nguvu ya kuvunja na kuharibu hiyo minyororo ya kipepo. Ukipata macho ya kiroho na nguvu, itakuwa ni rahisi kuvunja kila madhabahu na kila minyororo iliyokufunga. Omba tu macho ya kiroho uwaone minyororo iko wapi na madhabahu iko wapi. Uombe nguvu ya na kubomoa hiyo madhabahu na kukatakata hiyo minyororo. Haleluya, Yesu. Unaweza, oh Yesu, unaweza Bwana. Haleluya, haleluya. Omba kwanza kufunguliwa macho ya kiroho. Sikia nguvu ya na unanifuatilia, utasikia tu nguvu zinakuja hapo uliko. Yeah. Mwambie Bwana akufungue macho uone. Ipatikane tu watu watakaoomba kwa bidii wakitafuta uso wa Bwana. Usiombe ile maombi umezoea ya uzembe na udhaifu. Hapa ni nguvu tangu wakati wa Yohana Mbatizaji, ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Haleluya. Hosana. Haleluya, haleluya. Hosana. Haleluya. Omba macho. Yaani naomba maombi ya leo yawe katika roho. Usiombe kukaukiwa. Haleluya. Bwana Yesu. Haleluya. Unaweza Yesu. Yes. Omba kufunguliwa macho ya kiroho. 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 Yes. Haleluya. Nahitaji kuona Bwana. Nahitaji kuona Omba kufunguliwa kuona. Omba kufunguliwa kuona. Omba kufunguliwa kuona. Omba kufa kuona. Haleluya Yesu. Mimi ninakuabudu. Mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama. Mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua. Mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama. Mimi ninakuabudu. Mikono yangu ninainua. Mimi ninakuabudu. Mbele zako ninainama. Mimi ninakuabudu. Mikono yangu Hiyo madhabahu, madhabahu ya kipepo, yaliyoinuliwa juu yako, hiyo madhabahu ya kipepo, hiyo madhabahu ya kipepo, hiyo madhabahu ya kipepo, hiyo madhabahu ya kipepo, kila minyororo Ikatike, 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 ikatike. Hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho, hiyo roho. Tikisa hiyo madhabahu, tikisa hiyo madhabahu, isisimame hata kidogo. Oh, ng'oa mpaka mizizi, ng'oa, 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 ng'oa. Uko na nguvu za kiroho. Kama umekuwa umebomokiwa, upokee hiyo neema ya nguvu leo, upokee hiyo neema ya nguvu leo katika jina la Yesu Kristo. Oh, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Hiyo minyororo ya kipepo waliokugonga nayo, hiyo minyororo ya kipepo, hiyo yoro, kata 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 minyororo, minyororo ya kipepo iliyokufunga usifanikiwe, usiendelee. Ukifanikiwa unapata vita ya kukurudisha nyuma. Piga kata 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 hiyo minyororo, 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 kata hiyo minyororo. Sirudi nyuma, naenda mbele, nafanikiwa kihuduma, kiafya, ora baba, kiuchumi, watoto wangu wanafaulu. Hakuna kurudia nyuma, hakuna kujaribiwa. Oh, katika ile shule na darasa ya kiroho iliyotoka shida, yale majaribu niliyoshinda hayatarudia. Nashinda tena, nashinda, naenda mbele. Katika jina la Yesu, mahangaiko na mateso, yale maisha yasiyofaa waliorusha kwa maisha yako, hata kwa watoto wako na nyumba yako yote, hiyo roho nakataa, hiyo roho narudisha, narudisha kwa wenyewe, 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 narudisha kwa wenyewe. Hiyo maisha, hiyo hali yote narudisha kwa wenyewe, narudisha kwa wenyewe, narudisha kwa wenyewe. Waliofunga maisha yako, wewe kijana unasikia sauti hiyo, maisha si yako. Wachawi waliokula madhabahu yaliyoinuliwa katika familia yako kwa ajili ya maisha yako, oh, narudisha kili, narudisha hiyo maisha ya ulevi, hiyo maisha ya ukahaba, hiyo maisha ya kushindwa. Mahangaiko si sehemu yako, mahangaiko si sehemu yako. Orabasaka, orabasaka, rudisha hiyo maisha, warudisha usika, rudishia wahusika, warudishie maisha yako, warudishie wenyewe kila Bwana alikusudia katika maisha yako, kikanyang'anywa kilo, narudishie wenyewe, nachukua chochote.
Nisambulia udhaifu wowote kupinga kusudi la Bwana sawa na neno la leo. Leo nani ya roho, nani ya roho, nani ya roho, changanyikiwa enyi maroho, enyi maroho ya shetani, devil worshiper, Illuminati, wachawi wote, kila roho ya kufunga, oh my God. Erebosika, njia inafunguka, njia inafunguka kwa ajili yake, njia inafunguka kwa ajili yake, njia inafunguka kwa ajili ya watoto wako, njia inafunguka kwa ajili ya mume wako, oh, njia inafunguka kwa ajili yako, njia inafunguka, njia inafunguka. Oh, kiri mtoto wako wa kwanza, kiri njia zinafunguka hata juu ya ndugu zako, njia inafunguka yote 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 yote. Nakataa mauti yalipangwa, oh, katika anga, nakataa mauti. Ele baba, ora baba baba, ra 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 ra, ora baba. Yes, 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 yes. Oh, Yesu, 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 Yesu Kristo. Jina lako lina nguvu, kila goti litapigwa, kila ulimi utakiri kwamba wewe ni Bwana, kwa nguvu na kwa uwezo, kwa mamlaka. Jehova, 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 Jehova Shama, Adonai, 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 Adonai. Na fufua, fufua, fufua vipawa vilivyozima ndani yako, fufua karama zilizouawa ndani yako, fufua, fufua karama na vipawa, fufua uchumi wako, fufua uchumi, umaskini na mama. Nyinyi mapepo tunawatambua leo, utaondoka, utaondoka. Na kamata zote, na kamata hiyo maroho, na kamata. Nakamata kila roho, kila roho niliyotuma leo nakusamulia, hauna nguvu wala nafasi, hauna mamlaka. Rebosika, oribosika, orabasaka, oribayaka, Jehova Shama, orababa, yote. Wewe sema kufunguliwa, funguliwe. Fanya kazi yako, kila mmoja pambana na hiyo maroho. Utaondoka, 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 utaondoka katika jina la Yesu. Ni leo, si siku ingine. Oh, tumewakujia kwa kishindo. Chochote, chochote, nang'oa, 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 nang'oa. Kusudi la Mungu ndio linatimia tu, hata kwa watoto wangu, oh, katika familia zao nawaombea, katika masomo yao nawaombea, katika maisha yao nawaombea watoto wangu wote. Hakuna roho ya kuwarudisha nyuma, kuwaweka mateka, hata hizo ndoa watakazozingia miaka iliyo mbele. Nakataa hiyo roho ya kufanya watoto wahangaike. Kuhangaika, hakuna kuhangaika katika jina la Yesu. Hakuna mahangaiko, hakuna mateso, hakuna kushindwa.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hallelujah.
Toa.